Yes, mwanamichezo mwenzetu, hii ni Data Sports, no bla bla. Karibu tena dimbani. Mimi naitwa Nicholas John, wengi hupenda kuniita Cisco J, lakini nikukumbushe tu ya kwamba tunapewa nguvu na Huru Express Air Cargo, mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Wanapatikana Mnazi Mmoja, mtaa wa Lumumba, katika jengo la WDC, chumba namba 1, floor namba 2. Fika hapo kwa huduma bora kweli kweli ya kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Karibu, nipo na Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data. Shughuli ya Simba ameiona leo hii mzee wa data, na ameshuhudia kweli kweli Simba ikimtandika mtu mabao 6-1. Hakika shughuli haikuwa ndogo kweli kweli. Bwana mzee wa data, kiwango cha ufanisi katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba baada ya leo pia kupata mabao 6-1.
Yeah.
Tumekuwa tukizungumza Simba hii ni bora kwenye upande wa kupachika mabao, ni bora, ni bora. Leo hii imeonyesha tena kuwa ni bora zaidi. Karibu tuambie kiwango chake cha ufanisi kama klabu kimekaaje? Ndio.
Na Bwana Cisco, ni kweli Simba walichokifanya hiki kwa maana ya klabu ni kikubwa mno.
Ndio. Ndio.
Kufunga mtu mabao 6, kuwafunga Polisi mabao 6 na kuiteremsha daraja rasmi. Manake Polisi baada ya kufungwa wameishia kubaki na pointi 25.
Ndio.
Manake hata wakishinda mechi ya mwisho watafikisha pointi 28 ambazo zitawafanya waendelee kubaki pale pale nafasi ya pili kutoka mkiani baada ya Ruvu Shooting. Kwa hiyo wameteremka rasmi daraja kutokana na kipigo kutoka kwa Simba, mabao 5 akifungwa na Saido Ntibazonkiza, lingine moja likifungwa na beki Israel Patrick Mwenda.
Ndio. Yes.
Sawa. Sasa hiyo story kubwa zaidi ni juu ya mabao hayo waliofunga Simba. Simba msimu huu amefanya hivyo mara kadhaa, kutoa adhabu, kutoa dozi nene dhidi ya wapinzani wao.
Ndio.
Wameshawafunga Tanzania Prisons mabao 7 kama unakumbuka vizuri. Wengine washawafunga funga nyingi nyingi, Ruvu Shooting washakufungwa 4, Mtibwa Sugar washakupigwa 5 na wengine wengine. Huko mimi siendi. Kikubwa ni kwamba Simba wakati kienda kucheza mechi ya leo, kabla ya mechi kuchezwa, walikuwa na mabao 66.
Ndio.
Kwa hiyo kufunga mabao mengine 6, maana yake sasa wana mabao 72.
Ndio.
Mabao 72 katika mechi ngapi, Cisco? Katika mechi na 9.
Mechi 29.
Sasa kwa taarifa yako, kuanzia msimu wa 2010 kuonyesha mabao ni mengi kiasi gani mpaka msimu huu tunaozungumza, timu ambazo zimewahi kufikisha mabao 70 ni mbili tu, ambazo ni Simba yenyewe pamoja na watani zao wa jadi Yanga.
Ndio. Ndio. Okay. Young Africans, okay.
Na Yanga walifikisha mabao 70 kwenye kumbukumbu zangu nikiangalia, nikikumbuka vizuri kwenye kufuatilia majedwali ya mwisho ya Ligi Kuu Tanzania Bara tangu 2010, Yanga wamefanya hivyo mara moja tu, msimu wa 2015-16 walifunga mabao 70 katika mechi 30.
Ndio. Ndio. 16, okay. Ndio.
Baada ya hapo khalas, hawajawahi tena, yani bas, hawajawahi tena kufunga kabisa, hawajawahi tena kufunga mabao 70 mpaka hapa tunapozungumza leo.
Mafi shughuli. Ndio.
Baada ya kufunga mabao 3, Yanga na mabao 59.
59.
Sasa imebaki mechi moja. Je, watafika hayo mabao 70? Kumbuka Simba na mabao 72. Yanga washatoa ubingwa. Je, watafunga? Wakifunga mabao 11 watatimiza mabao 70. Umeshanielewa?
Ndio.
Kwa hiyo ili watimize idadi ya mabao waliofunga Yanga mwaka 2015-16 ni mechi yao ya mwisho dhidi ya Tanzania Prisons, walau wafunge mabao 11 ndio watatimiza rekodi ya mabao 70.
Ndio.
Wasipotimiza, timu ambazo vikosi ambavyo vimewahi kufikisha mabao 70 kitabaki kikosi cha Yanga cha mwaka 2015-16 na Simba katika misimu ya, kuna msimu hapa amefunga mabao 78 2018 19, kuna 19 20 20 21 washafunga mabao 78, washafunga mabao 77, washafunga mabao 78.
Ndio. Ndio.
Msimu huu wanafunga mabao 72, inaongeza tena.
Ndio.
Kwa hiyo Simba anakuwa ameshatimiza mabao 70, walau 70 mara 4.
Okay.
Yanga ni mara moja. Sawa. Msimu uliopita kuonyesha mabao 70 ni mengi na Simba amefunga 72. Mimi nahitaji 70, lakini Simba kwa ushindi wa leo wa mabao 6 ametimiza mabao 72.
Ndio.
Msimu uliopita Simba walifunga mabao 41 tu. Sasa fikiria kutoka mabao 41 mpaka 72 na mechi hazijaisha, maana wana mechi moja bado dhidi ya Coastal Union ambayo nao watakuwa na wakati mzuri pia kwa sababu wanacheza na Coast ambayo pressure sio kubwa kihivyo ya kucheza playoff, sio?
Ndio. 72. Yes. Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini Yanga msimu uliopita wametoa ubingwa unbeaten, hawajafungwa. Walimaliza na mabao mangapi? Mabao 49.
49, ndio.
Simba hii bado mechi moja wana mabao 72. Hili nalisisitiza kwa sababu kuna baadhi ya mashabiki wakiwamo wa Simba wenyewe wamekuwa wakizungumza hasi kuhusu mwenendo wa timu yao, hususan katika kuzungumzia kwenye safu ya ushambuliaji.
Ndio.
Takwimu zinakataa, takwimu zinaonyesha Simba hii sasa Ni bora sio tu kuliko Simba zote tangu 2010 kwenye ligi kuu, isipokuwa bora kuliko timu zote kuanzia 2010. Hili nalisisitiza kwa sababu utafiti wangu mimi nimeangalia kuanzia 2010.
2010, yes.
Desk research, utafiti wa mezani kwa kuangalia majedwali ya mwisho ya msimamo wa ligi kuu Tanzania bara kuanzia 2010 mpaka msimu huu.
Ndio.
Hakuna timu iliyokuwa na wastani mzuri wa kufunga mabao, tunasema goals per match, ambayo ni mzuri zaidi kuliko Simba hii.
Okay.
Ndakueleza. Namba moja katika wastani huu ni Simba hii. Kwa sababu gani?
Ndio.
Si imefunga mabao 72. Mechi zimechezwa ngapi? 29.
29, ndio.
Sasa tunachukua mabao tunagawanya kwa idadi ya mechi.
Ndio.
Tutakachokipata tutakihifadhi. Wewe si una peni?
Sawa, tuendelee.
Sawa.
Ndio.
Sa chukua hapo mabao 72.
Mabao 72.
Andika kubwa ili watazamaji wako waone kule kwenye ubao.
Sawa.
Mimi ningependa uandike hapa katikati ili waone vizuri.
Sawa bwana.
Kubwa kubwa kadri utavyoweza.
Ndio, sawa, mabao 72, ndio.
Ukimaliza na mbili. Si unajuaga kuna watazamaji wako wanasema makapeni haisomeki. Sasa fursa kama hii ambayo namba sio nyingi, mimi naomba nikusaidie kuandika mimi.
Ndio. Kubwa zaidi.
Mimi nataka niandike kubwa zaidi.
Bwana, basi endelea mwenyewe.
Na peni naona nichukue nyekundu. Si Simba bwana, tunazungumzia Simba.
Sawa. Ili isomeke vizuri, sawa.
Fungua hii, tunazungumzia Simba.
Sawa.
Simba wamecheza mechi 29.
Ndio. Ndio.
Wamefunga mabao 72.
Mabao 72.
Umeona ninaiweka mimi.
Ndio.
Hii bwana, kuna mtazamaji wako haioni vizuri, sasa hapa atanisamehe.
Ndio.
72. Haya ndo mabao Simba wameyafunga mpaka sasa katika mechi 29.
Ndio. 29. Yes.
Mtaalamu wa kamera Brian James, bila shaka unaichukua vizuri hapa. Sasa ukigawanya hii utapata hivi, utapata 2.48.
Ndio.
Sasa chukua hii, ihifadhi vizuri.
Ndio.
Sasa hiyo naiandika kwa udogo tu hapa pembeni, 2.48.
2.48. Yes.
Hii ndo Simba ya sasa katika upachikaji mabao, ndugu mtazamaji. 2.48 kwa maana ya kuchukua idadi ya mabao gawanya kwa idadi ya mechi unapata 2.48.
Ndio. Mechi ndio.
Hii naisisitiza 2.48 kwa sababu ndo kipimo mabao ya timu nyingine, vikosi vingine vilivyofunga vilipata kizio gani. Tutalinganisha kilichokuwa kikubwa, maanake hiyo timu ndo inatisha zaidi kwa upachikaji mabao kulinganisha na idadi ya mechi.
Okay.
Hapo tumeelewana bwana Cisco. Hasa kwenye kufuta na kushirikisha, nisaidie kufuta.
Vizuri sana mzee.
Nisaidie kufuta. Wewe futa za upande huo basi. Sasa inayofuatia katika utafiti wangu mimi wa mezani, tunasema desk research, kwa kuangalia misimamo ya mwisho kwenye majedwali ya Ligi Kuu Tanzania Bara kuanzia 2010.
Ndio.
Inayofuatia bwana Cisco ni Yanga. Yanga ya msimu wa 2013 2014.
Na 13, 2014. Okay.
Msimu huu ndugu mtazamaji, nakukumbusha 2013 14 bingwa alikuwa Azam.
Ndio.
Azam alitoa ubingwa bila kupoteza mechi, tunasema unbeaten, si ndio?
Yes.
Yanga hakuwa bingwa, lakini Yanga alikuwa kinara upachikaji mabao, alifunga mabao 61.
Ndio. Okay.
Hapa nafuta tena mabao 61,
Na moja.
61.
Ndio.
Lakini katika mechi ngapi? Unajua msimu ule? Msimu ule kulikuwa na timu 14. Kwa hiyo mechi zinakuwa 26. 13 mzunguko wa kwanza, 13 mzunguko wa pili.
Ndio.
Kwa hiyo 61 ukigawanya kwa 26 utapata 2.35.
Ndio.
Hii ni average, tunasema wastani ni 2.35.
Nukta 35.
Tumeziround hizi namba, tumezikadiria 2.35 kwa nafasi mbili za desimali. Sisi tunaelewana vizuri.
Yes.
Kama hapa tulikadiria kwa nafasi mbili, 2.48. Yanga hii ya mwaka 2013-14 ilikuwa na wastani wa 2.35.
2.35. Sawa.
Futa sasa. Futa. Halafu kwa hiyo unaona hapa Simba hii ya sasa ina 2.48, Yanga 2013-14 ina 2.35.
5.
Yes.
5.
2.35.
Ndio.
Inayofuatia ni Yanga tena. Ni Yanga ya mwaka 2015 16.
2016. So dakta.
Yenyewe unajua ilifunga mabao ngapi bwana Cisco? Ilifunga mabao 70.
Ndio.
70. Ilifunga mabao 70. Katika msimu huo timu zilizokuwa shiriki ligi kuu zilikuwa 16.
Okay.
Maana yake mechi zilichezwa 30. Kwa hiyo yenyewe ilifunga mabao 70.
70
70 gawanya kwa 30 utapata 2.33.
30, ndio.
Sawa.
Ndio.
Kwa hiyo Yanga hii ilikuwa na 2.35, Yanga hii ya 2015 16 ina 2.33.
3 3, ndio.
Sasa hizi ndio best squads za kufunga mabao kulinganisha na idadi ya mechi. Simba haijamaliza bado msimu. Kwa hiyo ndio maana katika kugawa kwetu mabao tumechukua 72 tumegawanya kwa 29. Baada ya kucheza mechi ya mwisho ya 30, wakifunga tutachukua hayo mabao, tutakayojumlisha nayo 72 tutagawanya kwa 30. Wasipofunga idadi itabaki 72 gawanya kwa 30, tutapata namba fulani hivi. Lakini kwa leo hii kwa sababu zimechezwa mechi 29, maana yake Simba hii na
29, ndio. 4 8, ndio.
2.48. Yanga hii hapa naandika tena tu ili waone vizuri kwa ukubwa. Yanga hii na 2.35, alafu Yanga hii ya 2015 16 ina 2.33.
Ina 2.35, ndio. Ina 2 15 16, yes. Nukta 33, yes.
Kwa hiyo katika ligi kuu Tanzania bara kuanzia 2010 Simba hii ya Ntibazonkiza mwenye mabao 15, ya Moses Phiri mwenye mabao 10, ya Captain John Bocco mwenye mabao 9, ya watu kama kina Sako, ya watu kama Kapombe leo kaongeza assist nyingine, assist yake ya 8 bila shaka, ya 8 ya 7.
Ndio. Ndio.
Lakini ya kina John Raphael Bocco nimeshasema kapteni mabao 9 assist 1, Inonga Baka, Peter Banda, Israel Patrick Mwenda, kina nani mwingine?
Akina John Raphael Bocco tayari, akina Inonga, kina Mwenda, yes. Wako wengi, hata bwana mdogo pia golikipa wa klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba, kijana mdogo Ali Salim, yes, ndio.
Clatous Chota Chama anaongoza kwa assist 14. Ali Salim, si ndio? Ali Salim Juma, Manula mwenyewe na wachezaji wengine wote Simba, Sadio Kanute, kina Mzamiru, kina Erasto Nyoni, wengi hatuwezi kuwataja wote hapa, nimetaja tu baadhi.
Kina wakongwe kina Nyoni, yes,
Hii ndio bora kwenye ligi kuu kwa kasi ya kupachika mabao mengi kuliko timu zote, sio Simba, kuliko timu zote unazojua wewe kuanzia 2010.
zinazoshiriki ligi kuu, ndio.
Manake ndani yake kuna Yanga, kuna Azam, kuna Singida Big Stars, kuna Singida United, kuna JKT Tanzania, kuna Polisi, kuna Ruvu, kuna Mbao, kuna Toto, kuna nyingi nyingi nyingi, zote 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 haziifikii Simba hii kwa upachikaji mabao.
Kuna Azam, kuna Singida, ndio, kuna Mbao mo, yes, yes, ni kweli timu nyingi sana.
Chukua hiyo ndugu mtazamaji, nadhani inatosha.
Inatosha sana, na mimi nikushukuru maana umezungumza vitu vingi kweli kweli. Shukrani sana, asante sana, karibu tena wakati mwingine.
Shukran jazila. Kwaheri. Asante sana.
Yes, ni Ramadhani Mbwaduke. Hakika umeenjoy kweli kweli jinsi ambavyo Simba hii ilivyokuwa moto kwenye kupachika mabao na umepata pia ufafanuzi wa kina. Simba hii ni bora kuliko timu yoyote kuanzia msimu wa mwaka 2010 mpaka sasa kwenye kupachika mabao. Si maneno yangu, ni maneno yaliyo nogeshwa nogeshwa na data za Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data. Lakini nikukumbusha tu ya kwamba unaweza kumfuata Instagram ili kuenjoy zaidi data zake kwa jina la Ramadhani_Mbwaduke ili upate taarifa bora kweli kweli za michezo na burudani. Sio taarifa tu, kwenye Instagram yake kuna taarifa bora zaidi. Mimi naitwa Nicholas John, lakini nikukumbushe tu ya kwamba tunapewa nguvu na Huru Express Air Cargo, mabingwa hawa wa kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Wanapatikana Mnazi Mmoja, mtaa wa Lumumba, katika jengo la WDC, chumba namba 1, floor namba 2. Fika hapo kwa huduma bora kweli kweli ya kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Nyuma ya kamera ni Brian James. Tukutane tena muda na wakati mwingine, tosha kusema kwa heri.